Napenda sana.
Haleluya.
Mimi naitwa Regina Emmanuel. Ushuhuda wangu nitakaotoa ni huu mfupi tu, au nitoe ule wa mwanzo baba? Niunganishe zote?
Hapana.
Amina.
Mmoja tu mfupi.
Amina. Jamani, mimi nilikuwa siwazi jambo la utafutaji. Yaani hata siku moja nilikuwa sijawaza jambo la utafutaji, lakini hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa niliokuwa nao, lakini nikawa nimepona ugonjwa. Kwa hiyo mimi namshukuru baba yangu Mahela.
Hey, wanapopona mnapata na kazi, piga makofi mbele za Bwana. Right.
Nakushukuru baba yangu, umenitoa mbali sana kwa kweli, sio siri.
Miaka mingapi hujafanya kazi?
Miaka mingi sana, yani miaka kama 6 au 5 hivi. Yaani sijawahi kuwaza jambo la utafutaji, na nilipoachana na mume wangu alijua kabisa kwamba sintokuwa na ujanja mimi mpaka nitaenda kumpigia magoti, kwa sababu anaelewa kwamba mimi sijiwezi kutafuta, siwezi.
Si aliyojua wewe ni mgonjwa. Sasa ameshasahau kama umepona. Piga makofi kwa Yesu. Umeanza lini kutafuta?
Sasa hivi nakubalika, yani popote nitakapoenda kuomba kazi mimi nakubalika. Yaani lazima nipokelewe, nisitaki tu kufanya ile kazi kwa sababu ya ugumu wake. Niseme ule ukweli wa Mungu. Jambo lingine, nimefungua biashara.
Ndiyo. Na biashara tena. Unauza kiasi gani kwa siku?
Yaani nilichukua stika ya mavuno siku ya kwanza tu.
Aha.
Yaani niliuza kwa kweli, yaani
Uliuza kiasi gani?
niliuza kama, kwa sababu nilipika kama kilo 2.25. Nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa sijiamini amini, lakini
Hujaamini hata stika. Aha.
nilipofika kule watu wanagombea makande, yaani utafikiri hajawahi kuyaona.
Makande. Hivi kuna watu wanakula makande mjini hapa? Piga magoti. Haleluya. Wanagombea makande. Ni biashara.
Kiwandani kule.
Aha.
Kwa hiyo mimi kule kiwandani nilienda kiajira, afu nikagairi nikawa napeleka biashara.
Biashara. Ukauza.
Nikawa nauza
Sasa hivi
Yaani mpaka sasa hivi nipo tu vizuri kwa kweli. Nimefungua na matunda tena kule kule.
Na piga makofi kwa Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Haleluya. Unajua kama mtu alikuwa anaumwa,
Stika inasaidia sana, yani stika. Mimi sasa hivi nikipita njiani, yani mazingira yale ninayoishi, hata sasa hivi wakati nakuja huku kanisani, kuna dada ananichukulia anasema, yani Majuma umebadilika, yani umebadilika vibaya.
Wamekuona. Yesu ni Bwana.
Yani
Na waliomloga wote wapate wazimu, sema amen. Haleluya.
baba yangu nakushukuru kwa sababu yani sitosahau wala sitokusahau kwa kweli.
Okay.
Yani nakushukuru sana, umenitoa mbali sana.
Na nimekubatiza.
Yani umenitoa mbali sana.
Nimekubatiza. Haleluya.
Yani mengi kwa sababu adui zangu nawaona hivi hivi, yani wakiteketea, yani live, yani ina maana na mimi pia nimezama katika Yesu sasa hivi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Live. Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Barikiwa sana. Piga makofi.